Mimi naitwa John Dafa, ni mkurugenzi wa leseni na ufuatiliaji Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Napenda kusema tu kwamba Mamlaka ya Mawasiliano siku zote huwa inahimiza matumizi mazuri ya mtandao na bora, na pia inawahimiza wale wote ambao wanafanya shughuli zao kwenye mitandao, kwa maana ya bloggers, wanaomiliki blogs, wanaomiliki television za mitandao, wanaomiliki redio za mitandao na kadhalika, waweze kusajiliwa na kupewa leseni kabla hawajafanya shughuli zao kwenye mtandao. Kwa hiyo Mamlaka ya Mawasiliano haikatazi watu kufanya shughuli hizo, na Mamlaka ya Mawasiliano siku zote inawatia moyo wale ambao wanataka kugundua au kufanya uvumbuzi wa kutoa huduma mbalimbali. Na pia ni kwamba Mamlaka ya Mawasiliano inawaunga mkono wawekezaji wakubwa na wadogo, wa ndani na wa nje. Kwa hiyo hilo lieleweke kwamba Mamlaka ya Mawasiliano haikatazi kufanya shughuli yote kwenye mitandao, ili mradi shughuli hizo zinafanywa kwa utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa sheria na kanuni. Sasa leo kulikuwa na kesi nne. Na kesi taanza na kesi mbili za kwanza ambazo zinahusika moja kwa moja na utoaji wa leseni. Kesi hizi za kwanza ambayo ya kwanza inamhusu Bwana Obadia na mwenzake Stella. Hawa Bwana Obadia anamiliki TV online. Sasa yeye amekuwa akifanya shughuli za kutoa maudhui mtandaoni na hiyo televisheni yake ya online bila kuwa na leseni. Hilo ndio kosa lake, na hilo ni kosa chini ya sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010 pamoja na kanuni za maudhui mtandaoni za mwaka 2018. Kwa hiyo ndio kosa lake la kwanza. Lakini pia huyu Bwana Obadia Kwitega na Stella Jumanne Omari wanamiliki television ya maudhui mtandaoni inaitwa Habari Mpya TV. Sasa na wenyewe wameanzisha na kufanya shughuli za mtandaoni bila kuwa na leseni. Kwa hiyo kosa lao ni hilo la kutokuwa na leseni ya Mamlaka ya Mawasiliano, na wameshasomewa mashtaka na Stella ametimiza masharti ya dhamana, kwa hiyo amepewa dhamana, lakini Bwana Obadia bado anaendelea na taratibu za kupata dhamana. Lakini pia tulikuwa na kesi nyingine inamhusu Bwana Fadhili. Fadhili yeye kosa lake kubwa ni la kutoa habari za uongo za kuwataka ni kutapeli watu kwa kuwaambia kwamba ile pesa nitumie kwenye namba hii. Sasa na yeye anamiliki namba za simu 629 kutoka mitandao mbalimbali. Sasa kumiliki namba za simu sio tatizo, lakini ukiangalia idadi ya namba za simu hizo zinaashiria kwamba lengo lake lilikuwa ni kufanya vitu uhalifu, na kweli amefanya uhalifu kwa kuwaambia watu mwenye nitumieni pesa kwenye namba hizi. Kwa hiyo ameweza kujipatia shilingi 4,487,000 kwa maana amewatapeli watu mbalimbali kwa kutumia namba za simu. Alafu kulikuwa na shtaka lingine lilikuwa linahusu wakina Saada na wenzake. Saada na wenzake wao kosa lao lilikuwa ni kuanzisha akaunti ya Facebook kwa jina la Mama Janeth Magufuli. Kwa hiyo wao walitumia hiyo na kuwahadaa watu au kuwadanganya watu kwamba kumeanzishwa taasisi na Mama Janeth Magufuli kwa ajili ya kutoa mikopo mbalimbali kwa ajili ya watu, na wakaomba anayetaka kupata hiyo mikopo basi atoe amana ili aweze kupewa mkopo. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo wakaweza kuwatapeli watu, wakapata pesa, wakajipatia pesa kwa njia za udanganyifu. Na hawa kesi zao kwa sababu zina uashiria vya kuhujumu uchumi na kwamba ni zinaendana na makosa ya money laundering au makosa ya utakasaji fedha, kwa hiyo wenyewe hawajapata dhamana. Lakini ningependa kusisitiza, ukiangalia katika hizi kesi ya simu kadi 629 ni kwamba ni kweli sasa hivi Mamlaka ya Mawasiliano inafanya usajili wa namba za simu, lakini usajili huu unaonekana bado haujakuwa madhubuti. Kwa hiyo Mamlaka ya Mawasiliano kama wengine washa kuona, tumetoa notice kushirikiana na makampuni ya simu kwamba kutafanyika usajili wa kibiometric kwa kutumia alama za vidole, na kitambulisho ambacho kitatumika Ni kitambulisho cha NIDA kile cha taifa, lakini NIDA kwa sababu hawajatoa vitambulisho kwa watu wote, wametoa utaratibu kwamba kwa wale ambao wamefanya utaratibu wamepewa namba. Kwa hiyo pamoja yule atakayekuwa na kadi kashapata, basi atabidi ajisajili kwa kutumia hiyo njia ya biometric, kwa sababu hiyo ndio inaaminika kwamba ni njia sahihi na inayoridhisha katika kusajili na ambayo haina makosa, kwa sababu mtu akishaweka kidole chake katika kile kifaa cha kusajili kwa makampuni ya simu, basi taarifa zake zimeunganika na kanzi data au database ya NIDA. Kwa hiyo ataonekana kwamba kweli anayesajili ni fulani na picha yake itakuja pale, taarifa zake zitakuja pale. Kwa hiyo usajili hautakuwa tena ni mashaka mashaka. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 mwezi Mei zoezi litaanza na vitambulisho kitakachotumika ni hicho kimoja tu, lakini kama mtu hana kile kitambulisho kwa maana ile kadi, namba ambayo atakuwa amepata itatumika kusajili.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.